Hamjambo, mimi ni Abdulkarim na karibu katika darasa hili la Kiswahili. In this lesson, we are going to talk about the use of the word mara in Swahili. Mara. This word shows or implies number of occurrence or just number of times. And different words or phrases are used with this word mara to bring out the desired meaning. The first example we have mara moja. Mara moja. That is one time. Mara moja. We also have mara mbili, two times. Mara mbili. And mara tatu. Mara tatu, three times. Mara tatu. Let's have example in a sentence. We can say, mimi hula pilau mara tatu kwa wiki. Mimi hula pilau mara tatu kwa wiki. Sawa? Ninaenda kazini mara tano kwa wiki. Ninaenda kazini mara tano kwa wiki. I go to work five times a week. Ninaenda kazini mara tano kwa wiki. Another phrase that is attached to this word mara is we say mara chache, mara chache, few times, or mara nyingi, many times, mara nyingi. In a sentence we can say nimekukanya mara nyingi, nimekukanya mara nyingi. I have warned you several times. Nimekukanya mara nyingi. I have warned you several times or many times. Sawa? Mara nyingi. The third uses, how other phrases or words are attached to this word, we can say mara ya kwanza. Mara ya kwanza, the first time. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya mwisho, the last time, mara ya mwisho. Sawa? Example in a sentence, we can say mara yangu ya kwanza kuja Kenya nilifurahi sana. Mara yangu ya kwanza kuja Kenya nilifurahi sana. My first time to come in Kenya, I was very happy. Nilifurahi sana. Hii ni mara yangu ya tatu. This is my third time. Hii ni mara yangu ya tatu. Sawa? Mara ya tatu. Sawa? Kwaherini, kuwa na wakati mwema.